Tarehe 17 mwezi Januari mwaka huu 2022 alikalia kiti hiki cha Kigoda Chako, akakwambia kwamba kama kinara wake wa ANC Musalia Mudavadi hatofanya halahala kujiunga na William Ruto, atakuwa wa kwanza kufika katika jumba la Karen na kufanya ubia na Ruto. Siku nne baadaye, bila shaka mtazamaji, kinara wa ANC tarehe 23 akajiunga na kinara wa UDA William Ruto katika mkutano mkuu uliofanyika katika ukumbi wa Bomas. Juzi amesema kwamba lazima chama cha ANC kipatiwe mgao wa naibu wa rais au mgombea mwenza ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Bila hivyo dash dash dash. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala, kwenye Kigoda Chako, karibu tena kwa mara ya pili.
Asante Swale.
Ndani ya kipindi cha miaka miwili, wewe ndio kiongozi wa kwanza ambaye amekalia kigoda mara mbili.
Yeah.
Tuanzie hapo hapo. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Tarehe 31 kiongozi wa UDA, mwenyekiti wa UDA, seneta wa zamani Johnson Muthama alisema kwamba hakuna mkataba, angalau kufikia wakati huo hakukuwa na mkataba wowote wa kimaandishi kati ya UDA na Ford Kenya na chama chako cha ANC. Kuna kitu kimebadilika mpaka kufika sasa?
Asante sana ndugu yangu. Ningependa tu kwamba kukumbusha kwamba kuna deadlines za coalitions agreements na Register of Political Parties na Political Parties Act, ile sheria ambayo ina kanuni ambazo zinaelekeza miungano ya vyama na vile vyama zinaendeshwa Kenya hii, iko na deadline ya tarehe 9 Aprili, kwamba kufikia tarehe 9 Aprili vyama ambavyo vinataka kuingia katika miungano yote inafaa zideposit kandarasi ama ile agreement yao katika Register of Political Parties. Sasa msiwe na wasiwasi, tungoje tarehe 9, hapo ndio deadline ya miungano.
Unachosema Mheshimiwa Malala ni kwamba mpaka sasa hakuna makubaliano ya kimaandishi.
Makubaliano yanakubaliwa, we build consensus as we move on. So makubaliano yanakubaliana step by step.
Kwa hiyo hakuna makubaliano ya kimaandishi.
Makubaliano ya kwanza ilikuwa kwamba sisi ANC, UDA na Ford Kenya tufanye kazi pamoja. Hiyo ilikuwa mwanzo wa makubaliano. So hauwezi sema kwamba hakuna makubaliano ambayo tumeyafikia. Sisi tulikubaliana tufanye kazi pamoja kwa sababu ya manifesto yetu. Ukiangalia manifesto ya ANC ilikuwa manifesto ya kuinua uchumi, uchumi bora, pesa mfukoni. Manifesto ya UDA ilikuwa ile kuinua wale wa chini, kutoka chini kwenda juu, bottom up. Manifesto ya Ford Kenya ilikuwa haki na usawa. So sisi kwa sababu tulikuwa na zile ideologies sawa, tukaamua kwanza tushikanishe vyama vyetu tukue pamoja. Tumekubaliana hayo.
Kwa hiyo kwa sasa ni kwamba kuna nukta tu za makubaliano lakini hazijawekwa chini kimaandishi.
Bado hatujakamilisha kwa sababu unajua Ford Kenya walifanya NDC yao wakapatia Moses Wetangula mamlaka ya kupeperusha bendera yao. ANC tarehe 23 tulifanya yetu Januari tukapatia Musalia Mudavadi. UDA bado haijafanya NDC yake. So haitakuwa vyema kwamba tuanze kuandikishana zile nitty-gritty za agreement kabla UDA haijamaliza ile legal requirement yao. And that is why kesho UDA tunaenda kuwa ni mandugu zetu katika muungano wetu, tunaenda kukua nao pamoja wakifanya ile NDC yao. Kwanza wampatie William Ruto mamlaka ya kupeperusha.
Mamlaka.
Sasa kutoka pale basi wale wagombea viti vya urais watakaa chini sasa, wale wakubwa wa chama wakubaliane sasa katika muungano huu wa Kenya Kwanza. Basi nini napewa Ford Kenya, nini napewa ANC, nini napewa UDA.
Inaonekana basi kwa kuzingatia mazingira hayo ndio labda tukapata kauli hii yako ya Jumamosi ambayo inaonekana ni ya kutia msukumo na mashinikizo. Tunaweza tukapata kauli hiyo ya Seneta Malala siku ya Jumamosi.
Sisi kama ANC tunasema ya kwamba vile tumekubaliana, rais na yule ambaye atapeperusha bendera ya Kenya Kwanza anaitwa William Samoei Ruto. Yeye ni wa chama gani? UDA. Sisi tunasema kiti cha deputy president katika Kenya Kwanza ni lazima kikuje hapa kwa chama cha ANC na awe Musalia Mudavadi.
Seneta Malala, ni kauli yako, hisia zako za mtu binafsi au ndio msimamo na hisia za chama?
Kwanza kabisa Mswahili husema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Sasa inafaa ujue Swale, wewe kama mtoto na umeenda kwa sherehe na mama yako, Na ufike kwenye sherehe upate kuna wamama wengine ambao wameng'ara labda kuliko mama yako. Usimsahau mama yako, uende ukae na wamama wengine. Kaa na mama yako.
Unachosema
Sasa ile kitu ambayo nakwambia kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake.
sasa nani ameparara hapa?
Mimi nakwambia hapana, hiyo ilikuwa tu example.
Mama ya nani ameparara hapa? Nasema ni mama wa chama gani ameparara? Kwa sababu unaelekea kwamba
Hapana, mimi nakwambia ukienda kwenye sherehe upate wamama ni wengi, usipotee ati unakaa na wamama wengine. Lazima kama mtoto ujue mama yako ni nani. Mimi hata kama tuko katika Kenya Kwanza, mama yangu yule mtu ambaye alitufikisha pale mbele.
unachosema ni kwamba mlienda katika sherehe na ukajikuta mama yako hajang'ara kuliko wengine.
Sikiza kidogo, sikiza. Usipoteze focus ya point yangu. Kwamba ukiwa na watu wengi usipoteze kwamba ujue kwako ni wapi. Mimi kiongozi wetu wa chama chetu cha ANC, hata kama tuko katika Kenya Kwanza, kwanza kiongozi wetu ni Musalia Mudavadi, and therefore mimi nawakilisha maongezi yangu, interest zangu ni za kuwakilisha party leader wangu na chama changu.
Hii kauli ni ya ANC ama ni ya Malala?
Mimi ni mwanachama wa ANC na sisi kama ANC tumesema,
Hii ni kauli ya chama ama ni yako mheshimiwa?
mimi ni I'm the senior most official in the party.
Kwa hiyo ni msimamo wa ANC.
Ni msimamo wetu wa chama na wanachama. Mimi kama mwanachama nimesema na tarudia. Uliona hata Secretary General wetu alisema hivyo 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 kwamba tukienda katika muungano wowote, it is our responsibility sisi kuongelea chama chetu. I have no business to talk about Ford Kenya. I have no business to talk about UDA. Mimi naangalia pale kiongozi wa chama chetu atapata nini, chama chetu kitapata nini, kwa sababu ni muungano wa vyama.
Kauli inasema kwamba kauli yako inasema kwamba na neno la kupigia mstari ni lazima, kwamba lazima mpate nafasi hiyo ya naibu wa rais ama mgombea mwenza.
Hayo ni matamshi ambayo nilitumia ndio, na tena ninaweza rudia, hata hapa naweza rudia ya kwamba katika yale maongezi, unajua hii Kenya Kwanza ni muungano wa vyama, si muungano wa eneo fulani na fulani.
Msipo.
Na ile muungano wa vyama, kama tunataka kukuwe na coalition mzuri, ni mpaka tuwe na haki, kila chama kipate haki yake. Kama chama cha UDA, nimesema mara kwa mara, kikipata share fulani, tukubali chama cha Ford Kenya kipate share fulani, tukubali chama cha ANC kipate share fulani.
Lakini kiti ambacho mheshimiwa Malala, pengine kidogo labda ni vizuri kuwaambia Wakenya ukweli, ni vizuri
Tuko na vyama vingine, ngoja kidogo tu. Tuko na vyama vingine, tuko na vyama vingine, ngoja kidogo tu, kidogo. Tuko na vyama vingine kama chama cha Kabogo, uliona jana kiliingia, chama cha Moses Kuria kiliingia. Kila chama kipate share yake, na ni jukumu letu sisi.
kutetea chama
Kwanza sisi inafaa tuambie Wakenya kwamba sisi tushakubali na imeshakubalika kwamba the presidential candidate, yule ambaye atapeperusha bendera ya Kenya Kwanza, tusianze kusumbuana, ni William Samoei Ruto.
ni William Ruto, na mgombea atatoka Mlima Kenya,
Na hapana, tumesema kwamba yule mgombea, yule flag bearer, kidogo, yule flag bearer wa Kenya Kwanza ni William Samoei Ruto.
mgombea mwenza atatoka Mlima Kenya. Sahihi,
Bas, na William Samoei Ruto ako katika chama gani? Chama cha UDA.
chama cha UDA.
Na kama mko kwa coalition, kama chama cha UDA kinachukua presidential flag bearer, ni haki tu na ni vyema na ni vizuri kwa uhusiano bora kwamba vyama vingine vichukue nafasi zingine.
Lakini wenzenu mheshimiwa ni sawa sawa, huo ndio ustaarabu.
Yes.
Lakini nyinyi mlipoingia katika huo muungano mliambiwa wazi mpangilio wa tupate kauli hiyo ya tarehe 28 ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Na nani alituambia?
We are very forthright with Musalia and Wetangula because we are honest people. We are people of integrity. They could not be running away from Raila because of lack of integrity to come to us, we cheat them.
And you told him?
They were told already, we have had our own discussion and we have agreed that the running mate is for the mountain. So as you come, it's good that you know. And they came with that knowledge.
Mkiingia tayari mlikuwa mmeambiwa kuna mpangilio na mkakubali. Kuna ukweli wowote katika hilo?
Kwanza kabisa inafaa ujue vizuri kwanza, sisi tukiingia katika muungano wa Kenya Kwanza, ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa anaongea na Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Rigathi ni mbunge kama mimi. Mimi sikuwa kwa maongezi hayo. So wasiseme kwamba kulikuwa kile, lakini yako na ukweli fulani, na ni lazima tuseme leo hapa. Ukweli ambao Rigathi anasema ni kwamba labda kabla sisi tukuje kulikuwa na yale makubaliano kwamba yule running mate atatoka katika Mlima Kenya. Na hiyo ilikuwa kabla sisi tukuje. Lakini wageni wakizidi kukuja na timu ikizidi kupanuka, formation ina change.
Mnalegeza kamba kidogo.
Formation ina change. Hata jana mliona katika Azimio, Kabla Kalonzo akuje kulikuwa na maongezi fulani. Vile amekuja vitu zinageuka. Na hatusemi hivyo kwa sababu kesho unaweza pata mtu mwingine anaweza kuja. Pia sisi tunaweza sema hapana, kuna yule ambaye amekuja, labda Martha Karua aje, labda yule speaker wa
Kwa hiyo anachosema Rigathi ni kwamba mliambiwa na kwamba huu ndio mpangilio na mkajua.
sisi hatukuongea na Rigathi tukiingia katika Kenya Kwanza. Ni vigogo wetu Musalia Mudavadi na William Ruto na Wetangula waliongea. Hata mimi sikukuwa pale. Sasa tusiseme Rigathi na mimi ndio labda kama aliniambia mimi kwa level yetu, lakini wale vigogo hawakuwa na hayo makubaliano. Lakini tena nimesikia yale maongezi ya Rigathi, amesema kwamba it was very clear that the running mate will come from the mountain. Mimi nakubaliana na yeye hiyo kabisa, kwa sababu ukiangalia hapa Kenya kuna milima mbili peke yake.
Unapotosha.
Mlima moja ni wa Mount Kenya ambao uko Central Province na mlima mwingine ni wa Mount Elgon ambao uko Western.
Wewe unapotosha tunapozungumzia hata katika muktadha ya hapa katika vyombo vya habari tunaposema siasa za mlimani hatumaanishi siasa za mlima Elgon.
Sasa ni ukweli alikuwa anasema kwamba yeah. No, hapana, mlima Elgon pia ni Western.
Mheshimiwa Malala.
Sasa labda ako sawa, ni ukweli running mate lazima atoke kwa mlima. So inaweza kuwa mlima Elgon ama mlima Kenya. Sasa tusiwe na wasiwasi, lakini hiyo haimaanishi kwamba sisi tunakosana katika muungano. Ningependa kusema kwamba muungano wa Kenya Kwanza ni muungano ambao ulituleta na sababu fulani, sababu za kuinua Wakenya kiuchumi. Vijana wetu wanaumia, unaona bei ya mafuta inaenda juu. We are focused kutatua shida ambazo Kenya zina.
Kwa hiyo mambo bado ni shwari ndani ya Kenya Kwanza.
Mambo yako shwari. Wale ambao wanasema ati oh, sasa tusipopewa hii sisi tutatoka, tunasema sisi hatubanduki mahali popote. Sisi tunaongea pale pale, tukiwa pale ndani tutakubaliana, na mambo ya kuongea kisiasa ni give and take.
Aha.
Na hatusemi kwamba ni lazima awe sisi, lakini tunasema kwamba tutaongea, lakini sisi kama chama cha ANC tumepeana proposal yetu kwamba Deputy President wa William Samoei Ruto awe Musalia Mudavadi, na nitakupatia reasons, sababu.
Shikilia pumzi hiyo. Mumependekeza. Asante. Tutakuja kuangalia hizo reasons ambazo unazozisema. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi na unafungulia runinga yako unatazama Kigoda Chako ndani ya NTV jioni siku ya Jumatatu, tunazungumza naye Senator Cleophas Malala, seneta wa Kakamega, kuhusiana na hali au joto la mgombea mwenza ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Tunapata mapumziko mafupi, endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, hashtag ni Kigoda Chako. Usiondoke hapo ulipo.
Funga huo mdomo wako, haya yakuhusu, yanamhusu.
Kila zuri lina kafara yake.
Ukiona wanaume wanaongea unatakiwa ukae kimya.
Are you aware that your perfect family may be under threat by germs? Germs can cause various infectious diseases. These infectious diseases are amongst the biggest killers of adults and children. Illness-causing germs are everywhere: in unclean bathing water, on dirty surfaces, and on cuts and wounds. To protect your family from germs, use the power of Dettol's One Cup Full in your bathing water, for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Here you go.
Okay, thank you.
Hi there.
Selena!
It's great seeing you getting so much value for your money.
Well, it's important to save as much as you can.
You save everywhere, except for here. This is where you're throwing money down the drain.
How?
On these cleaning products.
Impossible!
Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products.
And great savings too.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Who is a true partner? They go out of their way to help you. They do not hesitate to go the extra mile. And they're always there standing beside you. They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank, go ahead.
Presenting the Mama Fuas. Meet Toss White. Mweupe pepepe. Toss White hutoa madoa kutoka nguo za rangi kama red, yellow, blue, yani kala zote. Lakini ni specialist wa kutoa madoa kutoka nguo za white.
There's a Toss for every laundry need. Toss ya Tosha.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya mazungumzo kwenye Kigoda Chako. Anayekalia kigoda ni seneta wa Kakamega Cleophas Malala na mwanachama mwandamizi wa chama cha ANC chake Musalia Mudavadi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Umezungumzia kuhusu masharti na matakwa na mazungumzo, tutapata nini, watapata nini, tutagawana vipi, Wakenya wanapata nini?
Vile nilikuambia kwamba sisi kama Kenya Kwanza, ajenda yetu ya kwanza sio viongozi kupata ama kutopata. Na ukiona kwamba mimi nasisitiza kwamba Musalia Mudavadi awe naibu wa rais, niko na sababu zangu, kwa sababu ajenda kubwa ya Kenya Kwanza ni kuinua uchumi wetu, ni kusaidia vijana wetu wapate ajira, ni kuhakikisha kwamba tumejaribu kumanage ile madeni ya Kenya, kuhakikisha kwamba tumefanya ile cost of living imerudi chini, kwa sababu hivi bei ya chakula na bei zingine za living zimepanda juu kabisa. Na inafaa tujue kwamba yule rais ambaye sisi tunapigia upato, Mheshimiwa William Samoei Ruto, anaelewa masuala ya economy vizuri. And therefore deputy wake ni lazima akuwe mtu ambaye anaelewa masuala ya economy. Na ukimwangalia Musalia Mudavadi, huyu ni mtu ambaye wakati alikuwa miaka 29 alipewa akawa Minister of Supply and Marketing in Kenya. Akatoka pale akakuwa Minister wa Finance. Akatoka pale akakuwa Vice President wa Kenya yetu, akakuwa Minister wa Local Government, akakuwa Deputy Prime Minister. Ako na uzoefu.
Watu wanajiuliza uzoefu huo wote, mbona hajabadilisha maisha huko nyuma ya watu?
Exactly. Ako na uzoefu mingi kabisa ya kuhakikisha kwamba ameinua uchumi wetu. Ukisikia vile anaongea masuala ya uchumi, and therefore yule naibu wa president wetu William Samoei Ruto mpaka akuwe mtu ambaye anaelewa masuala hayo. Sisi hatusemi kwamba ati kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaelewa masuala, lakini tunasema tukiangalia awe mtu wa kutoka Nyanza, awe mtu wa kutoka Rift Valley, mtu yoyote ambaye ako na masuala ya kuinua uchumi, huyo ndio mtu ambaye sisi tunataka tusimame nyuma yake. Na ili dhana la kusema kwamba lazima kiongozi fulani atoke mlima fulani, mlima Kenya ama atoke Coast, inafaa tuache kukomesha, kwa sababu hawa ni viongozi wa kitaifa.
Mlima Elgon.
Musalia Mudavadi ni kiongozi wa kitaifa, anaongoza watu wa Coast Region, anaongoza watu wa Rift Valley, anaongoza watu wa Western, na yeye ni kiongozi wa chama cha ANC. Chama cha ANC kidogo kidogo tu nimalize.
Tuje hapo hapo. Tulikuwa
Chama cha ANC kiko hadi Mlima Kenya. And therefore Musalia Mudavadi akiwa naibu wa William Ruto hatakuwa anawakilisha hata watu wa Mlima Kenya. Yeye ni kiongozi wa kila mtu.
Siasa zetu bila shaka, Mheshimiwa Malala, unajua ni siasa za kikabila, na hayo ndio masikitiko makubwa kwamba kama
Na tunataka tugeuze, hatutaki mambo ya kuangalia mtu kutoka katika miwani ya kikabila. Tunataka tuangalie kiongozi ambaye anaweza geuza maisha. Swale mimi hata kama sio kabila lako na naweza kusaidia maisha yako ya pande. Mimi ni kiongozi bora kuliko yule wa kabila yako ambaye anakudhulumu na anaendelesha umaskini katika maisha yako.
Tuchukue manake siasa nazo pia zinakwenda na mahesabu, na hesabu za kisiasa ukizipiga vibaya bila shaka zitakupiga mwelekeo. Wale ambao wanahisi kina Mheshimiwa Rigathi na wengine kwamba ni vyema kuwe na mgombea mwenza kutoka eneo la Mlima Kenya, wanahisi kwamba wao wana numbers. Nyinyi mnaleta nini katika meza kama ANC, kama Musalia Mudavadi?
Ukiangalia numbers za Mlima Kenya na numbers za Western Region kule ambapo Musalia anatoka, zinakosania kidogo tu.
Hapana.
Na kidogo tu, hapana, sikiza,
Umeangalia, sijui kama umeangalia manake tuangalie facts. Ukiangalia katika usajili wa
sababu ukiangalia usajili wa Western Region
mwaka huu ambao IEBC umefanya.
utapata kwamba ukihesabu zile kaunti nne za Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga, nyinyi usahau kuongeza Trans Nzoia ambayo iko Western Region. Alafu unajua watu wa kutoka kabila letu wanaishi Kenya nzima. Kuna Waluhya wengi kule Mombasa, kuna Waluhya Nakuru, kuna Waluhya hapa Nairobi. Sasa msiangalie tu wale ambao wanaishi kule ushago peke yake. Angalieni wale ambao wanaishi Kenya nzima. Natumia ile census report ile ya ambayo ilifanywa hivi majuzi. Utapata kwamba tuko na numbers, lakini tusiangalie hiyo. Tusiwe watu wa kutrade, wa kufanya biashara na kura yetu. Hapo ndio tumebaki nyuma. Hapo ndio unapata kwamba tukishapata serikali tunaanza kuangalia tena makabila zetu. Tuangalie Kenya kama nyumbani.
Lakini Mheshimiwa Malala, tulikubaliana kwamba siasa ni hesabu.
Hapana, sisi kama viongozi ambao tumekuja sasa hivi tunarekebisha hiyo dhana Kwamba mtu wako, kabila yako ni lazima akuwe katika serikali. Sisi tulipigia Mheshimiwa Raila kama Waluhya bila masharti yoyote. Tulipigia Mwai Kibaki bila masharti yoyote. Uhuru Kenyatta alipata wabunge 8 wa Jubilee kule Western Region juzi bila masharti yoyote. Sasa isikue kwamba wakati wa kupigia kabila lingine kura mnaweka masharti. La, sisi tunasema tu kwamba tuangalie Kenya kijumla.
Tubakie lakini hapo hapo, kwa sababu huu ndio ukweli wa mambo ulioko sasa, kwamba siasa za Kenya ni za kimahesabu na ni kimaeneo. Iwapo mtapata nafasi hiyo ya mgombea mwenza, mnatarajia kushughulikia vipi Mlima Kenya?
Mlima Kenya tayari wako kwa serikali, hao ndio wenye serikali, sio sisi kuwashughulikia hao.
Serikali ya Kenya Kwanza
Tunaunda serikali ya Kenya Kwanza na hao wote. Usiseme kwamba ati sasa Musalia Mudavadi akipata Mlima Kenya hawajapata. La, hao ndio wako katikati ya serikali. Sasa hivi tunaunda serikali na kina Rigathi, tunaunda serikali na kina Ndindi Nyoro, Alice Wahome.
watapata nini katika hiyo serikali?
Hayo ni makubaliano ambayo vigogo wetu wanaenda kukaa chini waelewane. Ni mimi tu nimepeana proposal. Sasa isiwe tu kwamba mnaanza kuleta maswala hayo. Nimesema tu kwamba yule mgombea mwenza wa William Samoei Ruto, according to mimi, yule ambaye anaweza saidia kuinua uchumi, yule ambaye anaweza saidia vijana ni Musalia Mudavadi.
Ni Musalia Mudavadi.
So tusiweke kwamba ati Musalia akipata Mlima Kenya wamekosa. La, Mlima Kenya wako katikati. Ukiangalia ile rally yetu ya jana ya kule Thika, hapo ndo utajua kweli Mlima Kenya wako katika Kenya Kwanza. Angalia example mzuri ni kwamba hata ile county mahali ambapo rais anatoka Kiambu, utapata kwamba MP wake, senator wake, governor wake ambaye alichaguliwa wa Kiambu Waititu, na hata yule ambaye alitolewa, woman representative na MPs wote wote wako katika Kenya Kwanza.
Senata wake.
And therefore msiseme kwamba Musalia akipata Kenya ati wale watu wa Mlima Kenya wametoka. Hiyo ni incitement.
Kuna
Na hiyo ndio mnataka kuonyesha kwamba mgawanishe Kenya Kwanza. Sisi tumesema wale watu wapinzani wetu wanataka kwamba tugawanishe Kenya Kwanza kwa misingi ya kikabila.
nani huyo? Nani huyo?
Kenya Kwanza ni muungano wa Wakenya, muungano wa watu ambao wanataka kuleta Kenya pamoja. Hatuangaliani kwa misingi ya kikabila.
Sawa sawa, maoni yako hayo na fair enough. Labda tuje katika swali lingine zaidi ya hiyo nafasi ya mgombea mwenza, kuna masharti mengine, kuna mapendekezo mengine ANC inayo kwa ajili ya kambi yake? Kuna kitu kingine ambacho mnakidai kule ndani?
Sisi tunadai ya kwamba tunataka to harmonize manifesto yetu, manifesto zetu, kwa sababu sisi kama ANC tulikuwa na manifesto ya ile safi kabisa ya kuinua uchumi wa Kenya. Masharti yetu ambaye baada ya kesho NDC ya kesho ya UDA, tunaenda kuhakikisha kwamba tumeharmonize manifesto ya UDA, manifesto ya Ford Kenya na manifesto ya ANC. Kwamba sasa tuwe na manifesto ambayo tukipata serikali hatutaki tuwaadee wa Kenya, hatutaki tuwadanganye wa Kenya kwamba sisi tupate tuingie katika uongozi alafu tusifanye yale ambayo tumewaagiza. So tunataka tu synchronize na tu harmonize manifesto yetu ya vyama vyetu pamoja na zile vyama za kina Moses Kuria ambao wameingia, zile vyama za kina Kabogo, tuhakikishe kwamba tumeweka manifesto pamoja. We are not in this thing kutafuta tu uongozi. Tuko hapa kugeuza maisha ya watu wetu na kuhakikisha so masharti yetu ambayo ingine ambayo tunapeana sio kugawana tu viti bana.
Ni mwananchi.
Mimi hata wewe ukiwa waziri leo, bora ugeuze maisha ya Wakenya.
Maisha ya Wakenya.
Mimi sina shida bana.
Uko sawa sawa.
Lakini si lazima nijue kabila.
Malala, unasema kweli?
Hata sasa hivi sijui kabila lako ni gani. Lakini wewe nimeona wewe ni mtu ambaye unaelewa masuala ya kuleta Kenya pamoja. Nitafanya na wewe kazi. Siwezi kubagua kwa sababu ya ukabila yako.
Asante sana. Labda tujue katika kitu kingine, maanake muda wetu umekwenda sana. Ni ukweli kwamba chama cha ANC kimepoteza ufuasi mkubwa katika eneo la magharibi mwa nchi na haswa ufuasi wa viongozi. Hilo linawatia wasiwasi kama chama?
Tujapoteza mtu yoyote.
Wabunge wengi wameondoka Malala.
Si wabunge wengi. Unajua ukisema wabunge wengi, ANC imepoteza wabunge 5 peke yake, 5 ama 4.
Hao sio wengi.
Hapana.
Kati ya wabunge 14.
Jubilee wamepoteza wabunge 100 na kwa kwenda kwa UDA. Mbona ngoja kidogo, hapana.
Leo tunazungumzia, wewe ni wa ANC na ndio tunazungumzia chama cha ANC.
La, mimi nakwambia, lakini lazima uangalie comparison, ha? Kwa sababu sikiza, lakini nataka kupatia comparison, ha?
Kwa sababu Jubilee hawako hapo, wakija tutawauliza hilo swali.
Ya kwamba Jubilee wamepoteza wabunge 100 na ANC wamepoteza wabunge 5, lakini sasa hivi ukiangalia wale wabunge ambao wamejiandikisha kuwania kiti cha ANC, kuwania viti nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi ujao ni wabunge wengi sana.
Kati ya,
Ukiangalia wale aspirants kidogo tu alitiwa wasiwasi kwa sababu sasa hivi tumeexpand out of 47 counties, sasa hivi tuko na aspirants in 45 counties.
kwa hiyo hilo haliwatii wasiwasi.
Mahali hatujapata aspirants ni Siaya na Homa Bay peke yake, lakini Kenya nzima 45 counties, hata Kisumu tuko na aspirants. Sasa wabunge 5 wametoka, lakini tumepanua mlango. Watu wengi wamekuja, na wale 5 ambao wametoka, 5 wanaenda kuanguka kura, hawaendi kurudi, kwa sababu kule chini wananchi wako na sisi.
Tumalize maana tuna dakika 2. Tumeona ni swali la kichokozi hili. Umeona muungano upande wenu wa washindani wenu umezidi kutia nguvu zaidi na makali zaidi. Kalonzo amekwenda upande huo, imewafadhaisha, imewatia wasiwasi?
Kalonzo umeona hata leo akisema ajui aliweka sahihi kwa mkataba gani. Mimi ningependa kusema kwamba sisi tuko na Wakenya. Sisi hatuangalii viongozi, sisi tunaangalia yule mtu wa chini. Viongozi wote wanaweza kwenda kule chini. Mimi nasema hii ni azimio la umoja wa matajiri kujaribu kulinda mali yao, lakini sisi ni kuweka Kenya kwanza. Tunasema kwamba hatuangalii tu matajiri ama watoto wa wale waliokuwa viongozi Kenya wameshikana kujaribu kudhulumu wa watoto wa maskini. So sisi hatuna wasiwasi yoyote. Tunasema Kalonzo ako na haki yake. Umeona leo ameenda Tharaka Nithi huko akisema Azimio watu wanasema UDA, akisema Azimio watu wanasema Kenya Kwanza.
Kwa hiyo hamna wasiwasi kabisa.
Hatuna wasiwasi kwa sababu tuko na Wakenya na tuko na hakika kwamba tunaenda kuunda serikali 2020. Lakini mwisho ningependa kusema mambo mawili kwamba sisi tuko katika Kenya Kwanza na tumepeana pendekezo letu kwamba tunataka naibu wa rais wa Kenya Kwanza awe Musalia Mudavadi. That has not changed. Nisitoke hapa mseme kwamba tumebadili mawazo yetu. Mawazo yangu na ile pendekezo langu bado ninaamini yule mtu ambaye anaweza saidia William Ruto atimize ile manifesto yake ya kuinua uchumi ni Musalia Mudavadi.
Lakini mmesema mko flexible kwa mazungumzo.
Tuko flexible kwa mazungumzo, tutaongea na wenzetu na tusemezane, hatuwezi kosana. Lakini mwisho kabisa, hata kama tunapanga serikali ya juu, ni lazima pia serikali zetu za ugatuzi tuzipange. Ndiposa pia tunataka kuhimiza kwamba sisi kama Kenya Kwanza tuchague wale viongozi ambao wanaenda kulinda kaunti zetu vizuri. Kwa sababu
Bado uko katika kinyang'anyiro cha Kakamega wewe, gavana.
tukiwa na kaunti ambazo zimelegea kidogo tutapoteza. Mimi nimejitolea kama kijana na kama kiongozi ambaye nimekuwa mstari wa mbele kuleta mabadiliko Kenya hii, kuwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Kakamega. Na tutaenda Kakamega, tunauza manifesto yetu, ile manifesto ya kuinua watu wa Kakamega.
Oparanya amesema hatakupa nafasi.
Lakini Oparanya mambo yake imeisha. Oparanya ni kama Mwai Kibaki. Sasa hivi Mwai Kibaki akikwambia hata kupatia nafasi na alistaafu, utakuwa na wasiwasi gani bwana?
Wewe una wasiwasi.
Sasa mimi niko pale katika debe. Ningependa kuomba watu wa Kakamega waniangalie kama kijana ambaye niko tayari kubadilisha mawazo, maisha yao. Nitawafanyia kazi kabisa nikiwa katika serikali ya Kenya Kwanza, na tuhakikishe kwamba Kakamega imeinuka.
Asante sana. Tungependa tuendelee lakini hatuna muda kabisa. Naarifiwa kwamba muda wetu umekatika. Asante sana kwa kuja na kufanikisha mazungumzo katika Kigoda Chako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya Kigoda Chako na vile vile NTV jioni siku ya Jumatatu. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha matangazo hayo, mimi ni Salim Swaleh, mwenzangu wa lugha ishara kwa sehemu ya kwanza ya NTV jioni alikuwa David Agondoa, na kutakia usiku mtulivu. Endelea kutazama vipindi vyetu maridadi kabisa vinavyoendelea kukujia kupitia NTV. Kwa heri, alamsiki. Shukrani. Shukrani.
Thank you.
This is NTV.